Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, ili aweze kuja kutoa maelezo ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2021. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mwenge wa Uhuru oye! Wanageita, Wanachato, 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 mbele yetu yuko Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni lazima sasa tuonyeshe upendo, imani kwa Amiri Jeshi wetu mkuu, tumpe nguvu, tumpe moyo wa kuongoza taifa letu la Tanzania, na tumpe moyo kwa mafanikio makubwa yanayoonekana toka ameanza kazi yake ya kuongoza taifa hili. Na waomba tuinue mikono yetu juu kwa heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kila mmoja apige vigelegele, apige makofi. Piga vigelegele, piga makofi, shangwe, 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 shangwe Chato, shangwe Geita, shangwe rais wetu, shangwe viongozi wetu wa taifa, piga kelele, piga makofi. Asanteni sana, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Rais wetu oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais oye! Mheshimiwa Rais wa Zanzibar oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Viongozi wote oye! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, niko hapa kutoa maelezo ya mbio za Mwenge maalumu wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2021, lakini vile vile kuongoza itifaki ya Mwenge wa Uhuru katika siku hii ya kilele. Ninaomba uniridhie kwa sababu ya uzito wa shughuli yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitambue kwanza viongozi wote kwa namna walivyoshiriki shughuli hii, halafu niendelee na maelezo ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Ninayo heshima kubwa kuanza kutambua uwepo wako Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini pamoja nawe katika siku hii leo adhimu umeambatana na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ameambatana na Mama Mboni Mpango ambaye ni mke wake. Mheshimiwa Rais, umeambatana pia na Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiwa pia ameongozana na Mama Mariam Mwinyi ambaye ni mke wake. Mheshimiwa Rais, umeongozana na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ameongozana na Mama Mary Majaliwa ambaye ni mke wake. Mheshimiwa Rais, umeongozana Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, lakini ameongozana na dada yetu Christina Mndeme ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama, lakini akimwakilisha katibu mkuu wa chama na viongozi wengine wote wa sekretariat ya chama taifa na viongozi wengine wote wa Chama cha Mapinduzi kutoka ngazi ya taifa mpaka kwenye mashina, mabalozi wetu. Mheshimiwa Rais, umeongozana pia na Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa umeambatana pia na Profesa Ibrahim Juma ambaye ni jaji mkuu. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kutambua kwamba hapa tulipo Umeongozana pia na Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais, hapa umeambatana pia na Mheshimiwa Rosemary Staki, Mkuu wa Mkoa wa Geita. Mheshimiwa Rais, umeambatana pia na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, ndugu yetu Saidi Karudishu. Mheshimiwa Rais, umeongozana na waheshimiwa mawaziri, na ninaomba niseme Mheshimiwa Rais, mawaziri na manaibu mawaziri walioko hapa wanatoka serikali pande zote za serikali zetu, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama walivyotambulishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa heshima na taazima, Mheshimiwa Rais, kwa kumbukumbu ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, umeambatana na Mheshimiwa Mama Maria Nyerere. Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, umeongozana pia na Mheshimiwa Mama Janet Magufuli. Mheshimiwa Rais, umeongozana pia na makatibu wakuu viongozi wa serikali zetu zote mbili. Umeongozana na katibu mkuu kiongozi ndugu yetu Katanga kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Injinia Zena kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais, umeongozana na makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu ndani ya serikali zetu pande zote mbili za Muungano, lakini umeongozana na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Pia Mheshimiwa Rais, kwa kuonyesha kwamba shughuli hii ni ya kwako na pia diplomasia yetu umeendelea kuikuza kwa kiwango cha juu. Mheshimiwa Rais, wako mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa wamekuja hapa kukuunga mkono katika siku hii ya leo. Mheshimiwa Rais, wako wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Lakini kwa heshima kubwa naomba nitambue uwepo wa wabunge kutoka kanda ya Ziwa na nchi nzima ya Tanzania kwa umoja wao walioweza kupata nafasi ya kuja hapa. Lakini kipekee nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria ambaye pia ni mwenyekiti wa Bunge, dada yangu Najma, akiwa ameambatana na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi, dada yetu Fatma Tafik. Mheshimiwa Rais, umeongozana na waheshimiwa wakuu wa wilaya, umeongozana na viongozi wa dini mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais, umeongozana pia na viongozi wa vyama vya siasa kama walivyotambulishwa na mkuu wa mkoa, lakini vile vile umeongozana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, na wao wakiongozwa na rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, lakini na viongozi wa vyama vya waajiri. Mheshimiwa Rais, ninafurahi kukuarifu kwamba machifu wamekuja kukuunga mkono chifu mwenzao. Umeongozana na Chifu Aaron Nyamilonda kutoka mkoa wa Mwanza, Chifu Charles Doto kutoka Magu na Chifu Charles Njange Kidola kutoka Shinyanga. Mheshimiwa Rais, hapa pia wamekuja viongozi wa taasisi mbalimbali, lakini kwa namna ya pekee nitambue uwepo wa mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Rais, ninaomba nikutambulishe pia viongozi na wanachama wa jumuiya za wakimbiza mwenge wa uhuru. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipozindua wiki ya vijana, amezindua jumuiya ya wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, wakimbiza mwenge ambao walianza kazi hii toka mwaka 1964 mpaka sasa wameamua kuwa pamoja ili kukuunga mkono katika juhudi zako za kuleta maendeleo, na wao wako hapa. Mheshimiwa Rais, Geita oye! Geita oye! Mheshimiwa Rais, hapa katika viwanja hivi vya Chato wako wazee maarufu kutoka mkoa mzima wa Geita, lakini kutoka hapa Chato. Na hao wazee maarufu wanaowaongoza wananchi wote wa Chato wakiambatana na mbunge wa jimbo Dr. Kalemani, na wao wako hapa pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, wako viongozi wa halmashauri zetu, wako madiwani wetu na wako viongozi wa taasisi zisizo za kiserikali, waandishi wa habari na wageni mbalimbali kutoka uwakilishi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, naomba kutambua itifaki ya wale ambao sijapata muda wa kuwatambua hapa, lakini kwa heshima ya mkusanyiko wetu wa leo, ninaomba nitoe taarifa ya kuwatambua wote. Mheshimiwa Rais, sasa ninaomba nitoe maelezo ya mbio za Mwenge wa Uhuru kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ninaanza maelezo yangu kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema na ni mtukufu, aliyetuwezesha kukutana leo tukiwa na afya njema. Lakini kipekee ninaomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ameendelea kukulinda wewe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na umeendelea kuwa na afya njema katika kutekeleza majukumu yako ya kila siku. Mungu aendelee kukulinda Mheshimiwa Rais wetu. Nichukue pia fursa hii adhimu, mimi binafsi Geita oye, kwa niaba ya viongozi wenzangu wote tuliopewa jukumu la kuandaa shughuli hii, kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, mbio ambazo kwa mara ya kwanza tumeziita mbio maalum. Mheshimiwa Rais, na hapa nitasimama kidogo. Wengi walikuwa hawaelewi kwa nini tumeita hizi mbio mwaka huu ni mbio maalum. Mheshimiwa Rais, ya kwanza, taifa letu linaenda kutimiza miaka 60 toka tumepata uhuru. Limekuwa taifa kongwe lenye mafanikio makubwa kwa pande zote mbili za Muungano. Tuna kila sababu ya kuhesabu mbio za mwaka huu ni mbio maalum kabisa. Mheshimiwa Rais, la pili, taifa hili kwa mara ya kwanza mwaka huu wa 2021 limepita katika kipindi cha mpito kizito, lakini Mheshimiwa Rais, wa Tanzania tunakushukuru. Umetuvusha salama, umeonyesha uzalendo, umahiri wa hali ya juu, ubobezi katika uongozi, na leo tuko salama kabisa na hakuna ambaye atasema taifa hili limeshindwa kufanikiwa katika maendeleo kwa jinsi unavyotupeleka ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Mbio hizi ni maalumu kwa heshima yako kwa mwaka huu wa 2021. Mheshimiwa Rais, mbio hizi pia zimekuwa ni mbio maalum kwa sababu kwa mara ya kwanza taifa letu limeshuhudia kutanguliwa mbele ya haki kwa viongozi wakuu wa nchi wawili baada ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa pamoja, Mheshimiwa Rais, sisi kama Watanzania tunakuahidi kuendelea kuwa nyuma yako. Wewe utakuwa ni dereva wetu, tena dereva salama, na tuna uhakika tutafika salama. Mheshimiwa Rais, kilele hiki cha mbio za Mwenge wa Uhuru kinaendana na kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wiki ya vijana kitaifa kwa mwaka 2021 hapa Chato mkoani Geita. Sote tunafahamu Mheshimiwa Rais, wewe una majukumu mengi kwa kuuthamini Mwenge wa Uhuru, kwa kuwathamini vijana. Umekuja kuhakikisha kwamba historia ya taifa hili ambayo ina kumbukizi ya muasisi wa taifa letu, unakuja wewe mwenyewe na viongozi wote wakuu wa kitaifa katika viwanja hivi leo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa heshima hii kubwa. Mheshimiwa Rais, Geita oye! Kwa ridhaa yako ninaomba kumshukuru sana Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Vijana na Utamaduni kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Yeye pamoja na viongozi wenzake tumeshirikiana bega kwa bega katika maandalizi haya. Aidha, tunawashukuru sana viongozi wenzetu wakiwemo manaibu mawaziri na hasa manaibu waziri kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, na hapa tunaye naibu waziri ndugu yetu Patrobas Katambi, makatibu wakuu, wakurugenzi na viongozi wengine wote ambao baada ya kuja hapa tulikutana na wenyeji wetu wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Geita, mwanamke shupavu kweli kweli, Rosemary Staki, na timu ya viongozi wa mkoa huu wa Geita. Mheshimiwa Rais, viongozi hao wa Geita pamoja na wananchi wa mkoa wa Geita wametudhihirishia kwamba wanayo heshima kubwa kwako, wanakuthamini na wataendelea kukuunga mkono. Kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii adhimu pia kuwapongeza sana vijana wetu sita kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakiongozwa na mwanamke mwenzetu mzalendo, mwaminifu, mwadilifu, tena mahiri kweli kweli, Luteni Josephine Paul Mwambashi, ambaye alikuwa ni kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2021. Mheshimiwa Rais, vijana hawa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania wamekimbiza Mwenge wa Uhuru kuanzia tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2021 hadi siku hii ya leo. Ninaomba nikutaarifu Mheshimiwa Rais, vijana hawa shupavu, wazalendo, waadilifu na mahiri wamekimbiza Mwenge wa Uhuru kwa umbali wa kilomita 21,480.16 mpaka leo asubuhi walipokabidhi Mwenge wa Uhuru kwangu ili uendelee na itifaki za kuja kwako. Na wameweza kupita katika mikoa 31 na wilaya 150 bila kuchoka. Kwa ukakamavu mkubwa wametembea usiku na mchana kwa siku 150 bila kusimama. Kwa kipindi hicho chote cha takriban miezi 5 wametekeleza jukumu hili kikamilifu kama walivyoelekezwa na serikali yako. Wametoa ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021 kwa uweledi na umahiri mkubwa. Wamekagua miradi ya maendeleo kwa kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo, na wameshiriki wakati mwingine katika kujitolea pamoja na wananchi wa Tanzania. Wamehamasisha wananchi kulinda umoja wa kitaifa, mshikamano, amani, utulivu wa nchi yetu. Wamekemea vitendo vya rushwa, ubadhirifu wa mali za umma na wamewaelimisha wananchi juu ya athari za ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa malaria, rushwa, matumizi ya dawa za kulevya, na vile vile, Mheshimiwa Rais, wamepata fursa ya kuwahamasisha wananchi kujitokeza na kupata huduma ya chanjo ya Uviko 19 na kuwataka Watanzania kuchapa kazi kwa manufaa ya maendeleo ya taifa lao. Hakika Mheshimiwa Rais, vijana hawa walikuwakilisha vema, walitekeleza majukumu yao kwa umakini, maarifa, hekima na weledi wa hali ya juu, Ninaomba tuwapigie makofi ya kuwapongeza vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, leo tarehe 14 Oktoba mwaka 2021 taifa letu limetimiza miaka 22 tangu baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofariki dunia tarehe 4 Oktoba mwaka 1999. Baba wa taifa wakati wa uhai wake alijitoa sana kwa ajili ya kulikomboa taifa letu na mataifa mengine na hasa katika bara la Afrika. Baba wa taifa alitujengea misingi imara ya umoja, amani, upendo, kuheshimiana, kuthamini utu wa mtu. Alichukia dharau, dhuluma, unyonyaji na rushwa. Na hayo yote tunayashuhudia katika uongozi wako na viongozi wengine wa taifa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Baba wa taifa alikuwa mtetezi wa wanyonge na ndiye mwasisi wa Mwenge wa Uhuru na mbio zake. Sisi kama Watanzania tutaendelea kumkumbuka na kuenzi falsafa na maono yake tena kwa vitendo, huku tukiiga na kufuata maelekezo utakayotupa wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wote wa kitaifa, lakini na Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, Mwenge huu wa Uhuru ili uweze kutekeleza majukumu yake kama nilivyotaja hapo juu, kila mwaka hukimbizwa nchini kote ukiambatana na ujumbe maalum kwa wananchi. Kwa kuzingatia utaratibu huo, Mwenge wa Uhuru mwaka huu ulipozinduliwa rasmi na Mheshimiwa Hemed Abdallah, Makamu wa Rais wa Zanzibar, tarehe 17 Mei 2021 mkoani Kusini Unguja, ambako wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umezaliwa. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu ziliambatana na ujumbe usemao TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji. Aidha, kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru, wananchi kote nchini wameendelea kukumbushwa kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa, ukimwi, dawa za kulevya, malaria pamoja na uhamasishaji wa lishe bora kwa afya imara na mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kubwa sana kukujulisha kuwa wananchi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wameupokea vizuri ujumbe nilioutaja hapo juu, hasa kupitia risala za utii kwako wewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo utakabidhiwa leo na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka wa 2021. Wananchi kwa kushirikiana na viongozi wao katika ngazi mbalimbali wameutekeleza ujumbe huo kwa vitendo kwa mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Jumla ya miradi ya maendeleo 1067 yenye thamani ya fedha za Kitanzania trilioni 1.2 imezinduliwa na mingine kuwekewa mawe ya msingi na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Miradi iliyofanyiwa kazi na Mwenge wa Uhuru imegusa sekta za afya, maji, elimu, mazingira, kilimo, ufugaji, uvuvi, miundombinu ya barabara, utawala bora, TEHAMA na sekta ya fedha. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza jitihada za kupambana na ugonjwa wa ukimwi, wananchi 33,126 wamejitokeza kupima virusi vya ukimwi kwa hiari yao, ambapo watu 272 sawa na asilimia 0.82 waliojitokeza waligundulika kuwa na maambukizi ya VVU. Waathirika wote walipewa ushauri nasaha na kusajiliwa katika vituo vya afya vya serikali yetu kwa ajili ya kupatiwa huduma stahiki. Mheshimiwa Rais, vile vile kwa upande wa mapambano dhidi ya malaria, jumla ya Watanzania 10,039 walijitokeza kupima vimelea vya ugonjwa wa malaria, ambapo kati yao Watanzania 410 sawa na asilimia 4.08 ya waliopima waligundulika kuwa na vimelea vya malaria, lakini walipata tiba stahiki katika vituo vyetu vya afya na hospitali zetu za serikali ambazo umeonyesha juhudi kubwa ya kuzijenga. Mheshimiwa Rais, vile vile Watanzania wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru walihamasika kujitolea damu salama kiasi cha lita 2451. Damu hiyo ilikusanywa na imewekwa katika Benki ya Taifa ya Damu Salama na itatumika kurejesha matumaini ya kuishi kwa Watanzania wenye uhitaji wa damu salama. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kuanzia tarehe 28 Julai mwaka 2021, tarehe ambayo wewe Mheshimiwa Rais uliongoza kampeni ya chanjo ya Uviko 19, Mwenge wa Uhuru siku hiyo hiyo ulianza kazi ya kuhamasisha Watanzania kupata chanjo hiyo, ambapo jumla ya watu 2522 walijitokeza kupata chanjo wakati wa mkesha wa Mwenge katika mikoa ifuatayo. Mkoa wa Morogoro katika mkesha walijitokeza watu 82, mkoa wa Pwani watu 33, mkoa wa Dar es Salaam watu 87, mkoa wa Lindi watu 61, mkoa wa Mtwara watu 166, mkoa wa Ruvuma watu 259, mkoa wa Njombe watu 32, mkoa wa Mbeya watu 110, Songwe watu 74, Rukwa watu 32, Katavi watu 83, Kigoma watu 456, Kagera watu 877 na Geita watu 186. Mheshimiwa Rais, kuhusu mapambano ya rushwa, Mwenge wa Uhuru uliendelea kumulika na kukemea uzembe ulioambatana na ufujaji wa mali za umma nchini kote. Mwaka huu wa 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge wa Uhuru umewabaini na kubaini kuwepo kwa dosari katika utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo kwenye sekta ya maji, sekta ya elimu, sekta ya barabara, sekta ya ujenzi wa majengo ya umma. Jumla ya miradi ya maendeleo 49 yenye thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 65.3 katika wilaya 38 ilitiliwa shaka na hivyo kutozinduliwa au kuwekewa mawe ya msingi na Mwenge wetu wa Uhuru. Kutokana na hali hii, Mwenge wa Uhuru, Mheshimiwa Rais, ulikataa, nitarudia, Mwenge wa Uhuru ulikataa kujihusisha na miradi hiyo na kuiagiza TAKUKURU kuanza uchunguzi wa kina. Uchunguzi wa awali wa TAKUKURU uliowasilishwa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru umebaini kuwepo kwa dosari katika miradi iliyokataliwa na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021. Mheshimiwa Rais, wakati tukiwa hapa Chato, nimepokea simu nyingi kutoka kwa Watanzania. Kwanza wakikuunga mkono kwa jinsi unavyohangaika kutafuta fedha ili kuleta ustawi wa maendeleo ya Watanzania. Na wameniomba nikuombe sana Mheshimiwa Rais, ukiridhia mwakani Mwenge wa Uhuru ukamulike miradi ya fedha nyingi ambayo umeizindulia kampeni yako maalumu mwaka huu kwa ustawi wa Watanzania, ili kuhakikisha fedha ulioitoa inakwenda kutimiza malengo yako na kuhakikisha fedha hiyo haipotei na tija ya fedha hiyo inaonekana. Mheshimiwa Rais, wananchi waliniomba sana jambo hili niliseme, na waliniambia tutakusikiliza wakati unapozungumza mbele ya Mheshimiwa Rais, na ombi letu ni hilo. Nina simu nyingi Nina meseji nyingi, nina barua pepe nyingi, Watanzania wakikusapoti, wakikupa nguvu, na baada ya kuona Mwenge wa Uhuru umebaini hizo dosari, wanataka miradi yako ulioizinduliwa kampeni yote ifanikiwe kwa 100% na Mwenge wa Uhuru ukaimulike na kuhakikisha hakuna ubadhirifu. Mheshimiwa Rais, Geita oye! Mheshimiwa Rais, taarifa ya kina ya miradi hii yenye dosari na taarifa za awali za uchunguzi za TAKUKURU katika miradi hiyo zitawasilishwa kwako tena leo hii hii na zege halilali na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Luteni Josephine Paul Mwambashi ili uweze kutolea maelekezo, na sisi tuko tayari kuyapokea. Mheshimiwa Rais, nitataja miradi hiyo imetoka katika maeneo gani. Wilaya 38 zilizoshindwa kusimamia vyema miradi ya maendeleo iliyokutwa na dosari ni pamoja na Muheza, Lushoto na Kilindi mkoani Tanga, Rombo na Hai mkoa wa Kilimanjaro, Kiteto na Hanang mkoa wa Manyara, Longido mkoa wa Arusha, Rorya Butiama mkoa wa Mara, Busega na Bariadi mkoa wa Simiyu, Magu, Ilemela na Sengerema mkoa wa Mwanza, Tabora manispaa na Igunga mkoa wa Tabora, Bahi Chemba, Dodoma Jiji na Kongwa mkoa wa Dodoma, Kilosa na Morogoro mkoa wa Morogoro, Bagamoyo mkoa wa Pwani, Ilala, Kinondoni na Temeke mkoa wa Dar es Salaam, Kilwa mkoa wa Lindi, Masasi mkoa wa Mtwara na Namtumbo na Nyasa mkoa wa Ruvuma, Sumbawanga mkoa wa Rukwa, Mpanda mkoa wa Katavi, Uvinza, Kigoma Ujiji na Kasulu mkoa wa Kigoma, Mbogwe na Geita DC mkoa wa Geita. Niwashukuru wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa kuanza kuchukua hatua za haraka kwa watendaji waliohusika na kasoro zilizojionyesha. Aidha, kwa miradi iliyokuwa na kasoro ndogo na zinazorekebishika, Mwenge wa Uhuru uliwaelekeza wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa katika maeneo yao kusimamia marekebisho na mapungufu katika miradi hiyo ili wananchi waweze kupata huduma iliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais, kufuatia kuwepo ati kwa minong'ono kuwa miradi mingi inayozinduliwa au kuwekewa mawe ya msingi na Mwenge wa Uhuru ama na viongozi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, eti siyo endelevu. Serikali kupitia ofisi yangu kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni, Michezo Zanzibar iliamua kuweka mkakati na utaratibu kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru kufanya ukaguzi wa kina, kufuatilia uendelevu wa miradi iliyofanyiwa kazi kuwekewa mawe siku za nyuma na mbio za Mwenge wa Uhuru ama miradi iliyozinduliwa na ninyi viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Mwenge wa Uhuru umekagua miradi 196 wakati wa safari yake, na hasa miradi ambayo iliwekewa mawe ya msingi kwa mwaka 2019 na Mwenge wa Uhuru. Kati ya miradi hiyo, Mwenge wa Uhuru umebaini kuwa miradi 195 sawa na 99% ya miradi iliyokaguliwa ambayo ilizinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi na Mwenge ilizinduliwa na nyie viongozi wetu wa kitaifa. Mheshimiwa Rais, nina furaha kukuambia inatoa huduma stahiki kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, Geita oye! Mheshimiwa Rais, ni mradi mmoja tu umedhihirika haukuwa endelevu. Mradi huo ni mradi wa barabara uliopo kijiji cha Rubwera, wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera, wenye thamani ya fedha za Kitanzania Shilingi milioni 277,600,000. Takwimu hizo, Mheshimiwa Rais, zinadhihirisha wazi kuwa miradi mbalimbali ya maendeleo inayohamasishwa na kupitiwa na Mwenge wa Uhuru na miradi inayozinduliwa na viongozi wetu wa kitaifa ni endelevu na inatija kwa Watanzania na taifa kwa ujumla, na hivyo minong'ono hiyo sio minong'ono ya kweli, ina ajenda ya kuvunja umoja wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, wiki hii tulikuwa na maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa iliyoanza tarehe 8 Oktoba 2021 na kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 12 Oktoba mwaka 2021 katika viwanja vya Mazaina hapa Chato. Lakini tunaomba tuchukue nafasi hii kumshukuru pia Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ambaye alipata muda pia tarehe 13 kutembelea mabanda ya vijana na kupata fursa ya kuzungumza nao. Kwa pamoja tunawashukuru sana kwa ziara walioifanya kwenye viwanda hivyo na kuwahimiza vijana kutambua uzalendo wao na kuelewa mipango na mifumo ya uendeshaji wa serikali katika kuwaletea maendeleo, lakini vile vile kuitambua TEHAMA kama njia ya kuwaweka pamoja, kukuza ajira, lakini kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, wakati wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru huwa tunatarajia kutaja mkoa mwenyeji wa uzinduzi na mkoa mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukumbu ya kifo cha Baba wa Taifa na wiki ya vijana kitaifa kwa mwaka unaofuata, yaani mwaka wa 2022. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kubwa ya kutamka kwamba uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022 utafanyika mkoani Njombe. Maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukumbu ya kifo cha Baba wa Taifa na wiki ya vijana kitaifa yatafanyika mkoani Kagera. Ninaomba Mheshimiwa Rais, Geita oye! Geita oye! Ninaomba Mheshimiwa Rais nitumie nafasi hii adhimu kushukuru uongozi wa mikoa hiyo husika kukubali kubeba jukumu hili la kihistoria na jukumu hili la kitaifa katika mikoa yao. Tunawaomba waone yanayofanyika hapa Geita, wajue kazi inakuja kwenye mikoa yao. Mheshimiwa Rais, kabla sijamaliza maelezo yangu ya shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2021, ninaomba sasa uniruhusu tushuhudie wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa na mwenge wenyewe wa uhuru vikiingia uwanjani ili tuweze kuendelea na itifaki inayoendelea. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Makofi mengi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.